With 239 passengers on board.
Mawaziri hao watatu wakiwemo Matiang'i, Macharia na Kagwe walisusia vikao hivyo na kikao kufutiliwa mbali hadi hapo kesho.
And I do not see how three cabinet ministers cannot come to attend this. In my own view, in relations with the parliament, this is probably going to be the most important meeting we were going to have.
Je, watawajibika? Ni swala tunalosubiri kuelezea jinsi serikali imejiandaa kuhusiana na janga la corona.
We are going to adjourn until tomorrow because this is an urgent matter. We will communicate the same to our speakers and the clerk of the National Assembly so that they can be able to be communicated to today. And we expect then tomorrow at 3 p.m. that we'll meet in the same venue.
Haya yanajiri huku Umoja wa Mataifa ukiomba mataifa ya Afrika kujitayarisha kuhusiana na janga hili, japo kuna fununu huenda ugonjwa huo haustahimili maeneo yaliyo karibu na ikweta, jambo ambalo bado halijathibitishwa.
So a droplet that can easily travel much farther because there's less resistance in the air, there is less humidity. So because it's dry, the droplet can travel much farther, and so it can reach more people.
Maeneo ya Busia hali iko hivi. Serikali ikijizatiti vilivyo kuhakikisha inawakagua vilivyo wanaoingia nchini. Katika maeneo yote yaliyo kiingilio cha taifa, serikali inasisitiza uwepo wa shughuli za ukaguzi. Idadi ya watu wanaofariki nje ya Uchina inaendelea kuongezeka, huku mataifa ya Uropa na pia Afrika ya Kaskazini ikirekodi idadi nyingine. Jiji na Magundu, K24, saa 1.